Nashukuru sana. Mimi na mimi asante. Asanteni sana Yanga. Asanteni sana wachezaji. Hamjui mlivyoiponya nchi, lakini mmeponya nchi. Hongereni na asanteni sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mimi niko kama mdhamini.
Mambo vipi jamani? Jamani, hongereni sana. Kama ambavyo rais wa klabu ya Yanga amenitangulia kusema, wala hatuna kitu cha kusema zaidi ya kuwashukuru. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Mimi nimeleta salamu kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais. Na kama ambavyo mnajua, amekuwa macho yake yako kwenye michezo kweli kweli. Uwekezaji mkubwa unafanyika na amekuwa anawatia hamasa. Kama leo tumeleta milioni 20 yenu ili kuhakikisha ile ahadi ya mama inatekelezeka kama ambavyo ilikuwa imeahidiwa, sawa. Lakini hili sio la mwisho, na niwaahidi kwamba serikali iko na nyinyi moja kwa moja. Mnatupa furaha nchi nzima kusema ukweli. Mimi kama ambavyo nimesema Mheshimiwa Rais, sina timu, lakini timu hii sasa hivi inanifurahisha sana inavyocheza. Timu hii inanifurahisha sana inavyocheza. Na unaona hata sauti yangu imeanza kukauka kauka kwa jinsi nilivyoshangilia. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa naimba kwa masaa mawili kwenye stage na sauti haikauki. Leo imekauka hapa kwa hizi dakika 90. Kusema kweli mnatupa furaha sana, na hii inaongea kwa niaba ya Watanzania wote. Najua kila mtu ana furaha, hata kama ukija ule upinzani wa jadi, lakini kimoyomoyo kila mtu anaona kwamba Tanzania inawekwa kwenye ramani. Pia niwape hongera sana kwa kuqualify kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu ya Yanga kucheza robo finali ya klabu bingwa ya Afrika, tena mkiwa na mchezo mmoja mkononi. Dua zetu mlikuwa nazo. Dua zetu mlikuwa nazo na hazitaishia sasa hivi. Dua zetu mnaendelea kuwa nazo. Ningependa kuona tunafika nusu finali, finali na lolote linalokuwa na liwe tu. Vitu vingi ambavyo hata vimetokea kwenye msimu uliopita hatukuwa tunavitarajia wakati tuko kwenye hatua za awali. Uongo jamani? Lakini si mnajua yaliyotokea mpaka mwisho, eh? Kwa hiyo niwatie moyo na niwaambie kwamba serikali iko nyuma yenu kuhakikisha kwamba inaunga mkono na hakuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kuondoka kwa mikono ya binadamu ili kuhakikisha mnafanya vizuri. Hongereni sana wananchi.
Sawa, mimi nawashukuru na coach, on behalf of the management we appreciate what you've done. Merci beaucoup. Asante sana. Bana wanaume, tutakuja kuongea baadaye vizuri. Hii discussion najua baadaye inatakiwa nzuri zaidi, au sio? Captain. Unajua kitu kilichotokea mheshimiwa? Wakati jana juzi tulikuwa tunafanya mazungumzo. Tukasema tunatakiwa tushinde mechi. Hii mechi ya leo. Juzi, sio jana, tulifanya mazoezi hapa. Tukasema tunatakiwa tushinde. Lakini katika kushinda kuna motivation fulani tulitumia wakati wa mechi ya tarehe 5 Novemba ambayo ilitupelekea tukashinda magoli mengi. Nikamwambia wanangu, tukishinda hii mechi bado tunalazimika kwenda Egypt kutafuta matokeo ya draw. Lakini kutokana na sheria ya mashindano haya wataangalia timu ambayo imepata point sawa, hawaangalii magoli ya kufunga wa kufunga, wanaangalia head to head zilipokutana ilikuwaje. Kwa hiyo tukaja na falsafa fulani ambayo ilikuwa inaendana na falsafa ya tarehe 5 mwezi wa ngapi? Novemba. Basi siwezi kuisema. Sasa ile falsafa ile nikamwambia wanangu tushinde, lakini in addition to that tukiifuata ile falsafa ya Novemba ile tunaweza kushinda goli 4. Na tukishinda goli 4 tutakuwa tumesha qualify tukiwa hapa Tanzania. Nakumbuka Metacha alikuwa ameelewa zaidi. Basi leo hivi tunavyozungumza, yale yaliyozungumzwa siku mbili zilizopita yametekelezwa. Na waliotekeleza ni hao wanajeshi hapa. We are very proud of you. We are very proud of you. Thank you so much technical staff na wachezaji. Tunawashukuru.